Mi niko poa, sijui wewe. Sasa nina vitu vingi vya kuongea na wewe, lakini tuanze na hili la Kigoma. Yaani na uhakika umesikia buba ikaeka kibao kila mtu Kigoma, mara sijui Diamond Alikiba Kigoma. Kigoma kulikuwa na nini haswa? Najua upo wewe rafiki yangu ulikuwa unaningojea mimi nije nikuelezee Kigoma kulikuwa kuna ekaeka gani. Kwa kuanzia, si unafahamu ule usemi wa Kigoma mwisho wa reli? Sasa Samia na hao watu wote ambao ulisikia wameenda huko walienda kubadilisha ule usemi. Yaani Kigoma sasa hivi haitakuwa tu mwisho wa reli, bali itakuwa mwisho wa reli ambao ni mwanzo wa lango kubwa la biashara kwenda Afrika ya Kati kutokea Afrika Mashariki. Yes. Kwanza alivyofika kule Rais Samia, picha linaanza kazindua meli ya mizigo ambayo itakuwa inasafirisha mizigo kutoka Kigoma kwenda Kongo moja kwa moja. Kubwa jingine ambalo rais alienda kulifanya Kigoma pamoja na watu wote hao walioenda huko ni kwamba rais alienda kuzindua ujenzi wa SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma. Yaani, najua wewe sasa hivi unasafiri SGR inaishia Dodoma. Sasa ile raha unayoipata unapoenda Dodoma ndo rais ameenda kuizindua, inatakiwa ifike mpaka Kigoma. Awamu hii ya huu ujenzi wa SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma unatarajiwa kukamilika 2030. Sasa pengine kuna mtu hapo amekaa pembeni anajiuliza, sasa kwa nini tunatengeneza SGR mpaka Kigoma wakati tayari kuna treni zinafanya safari zake kwenda Kigoma? Issue iko hivi, SGR ikikamilika, yani kufikia hiyo 2030, mtu atakuwa anaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa masaa 8 tu. Yes, you heard me right. Ile safari ambayo ilikuwa ya masiku kadhaa, nauli kubwa, sasa hivi inaenda kukuokolea muda. Lakini pia kama mtu atakuwa anahitaji kusafirisha mizigo kwa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Congo DRC atatumia masaa 36 tu. Kwa maana hiyo, rais ameenda kuzindua njia nyingine ya usafirishaji wa mizigo itakayoruhusu wafanyabiashara kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam, kutoka soko la Kariakoo Dar es Salaam na jiji la biashara kama Dar es Salaam kwenda DRC. Mtu atakuwa anatoa mzigo wake au atakuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa SGR. Akifika pale kuna meli zinazoenda mpaka Kongo kusafirisha hiyo mizigo. Lakini pia nikukumbushe kwamba ni moja ya mipango ya muda mrefu zaidi ya serikali kwamba huu mradi wa SGR ufike Burundi, Rwanda, Kongo moja kwa moja pia. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi kwenye hiyo miaka ijayo, lakini kwa sasa hivi habari njema ni hiyo. Wale wenzangu na mimi mnaopenda kwenda Kigoma, saizi sijui mtu ulikuwa unaona uvivu kwenda kutembelea Lake Tanganyika, very soon hiyo hali yote itapotea. Yani utakuwa kwenda Tanganyika kama asubuhi na mchana. Wewe kama unatoka Dar mpaka Kigoma kwa masaa 8, maanake una uhakika unaweza ukapanga safari yako leo, kesho ukasafiri, kesho kutwa ukaenjoy, siku inayofuata ukageuza zako Dar, kama ambavyo huwa mnaenda kwenye maeneo mengine kwa ajili ya vacation. Na hapa ndo tunapokuja kugusia sasa maendeleo yatakayoletwa kwa mwananchi wa chini kwa huu mradi wa SGR. Kwanza, kama tayari kutakuwa na movement of goods and people kutoka bandari ya Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam mpaka Kigoma, maana yake vitenge ambavyo watu wanapata Kigoma vitakuwa vinasafirishwa kufika Dar kwa wakati zaidi. Lakini pia hata wale wafanyabiashara wa bidhaa zingine ambao wanatokea kwenye soko kubwa la Dar es Salaam, itakuwa ni rahisi zaidi kwao kuwafikia wateja wao wa Kongo kwa kutumia mradi huo wa SGR. Kwa hiyo hapa tunaongelea uchumi, lakini pia ajira takriban 15,000 zinatarajiwa kuongezeka hapa, na hapa tunazungumzia ajira rasmi, hatujazungumzia zile ajira za watu ambao watakuwa wanabeba mizigo, watu ambao watakuwa wanasaidia kukata tiketi za kusafirisha mizigo, watu ambao watakuwa wanashusha mizigo na watu ambao watajipa huduma za delivery kufikisha mpaka kule DRC. Lakini pia tunafahamu kwamba kama usafiri utaboreshwa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, maanake Kigoma inaenda kukua kibiashara, kwa hiyo watu wengi wataweza kujiajiri na wengine wataweza kuajiriwa. Lakini kwa kuwa ziwa Tanganyika liko pale, maanake hapa sasa hata wawekezaji wanaweza wakaenda kushusha pale mahoteli makubwa sana ya kitalii, kwa sababu watakuwa na uhakika wateja wanaweza kusafiri hata weekend wakaenda kujivinjari Kigoma, kisha wakageuza Dar es Salaam kuendelea na shughuli zao. So in case you were missing out, in case ulijiona kama vile unapitwa, huelewi nini kinaendelea Kigoma, that was all that happened in Kigoma.